Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka uko vizuri kabisa mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo. Hii ni Promover TV na kipindi hewani ni kipindi cha Ushuhuda. Hiki ni kipindi ambacho kinasikika kupitia Promover TV, lakini pia unaweza ukakisikia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, ikiwa ni pamoja na redio wa shirika katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania na nje ya Tanzania, ikiwemo Kongo kule na maeneo mengine, Dar es Salaam, Arusha, Mwanza. Lakini pia kipindi hiki cha Ushuhuda unakipata kupitia online radio kama vile Amen Radio, kuna Radio Amen, hizo ni mbili tofauti. Lakini pia unaweza ukipata kupitia Gospel Clinic pamoja na redio nyingine mbalimbali ambazo unazisikiliza. Kwa vyovyote vile ambavyo unasikiliza, popote pale ambapo unatupata, tukukaribishe. Kipindi hiki huwa tunakuwa na wageni mbalimbali ambapo tunajifunza kupitia shuhuda zao, kupitia mapito yao na simulizi zao, kuna kitu ambacho tunajifunza. Bila shaka umekuwa shahidi wa hilo jambo. Leo ni wasaa mwingine, siku nyingine nzuri ambapo tuko na mtumishi mmoja wa Mungu, mchungaji anaitwa Mchungaji Salamba. Yeye ana ushuhuda mkubwa sana. Kama wewe ni mfuatiliaji wa Promover TV, bila shaka umewahi kuona, umekwisha ona baadhi ya clip akieleza kwa ufupi jinsi ambavyo alikuwa amepitia katika masuala, jinsi ambavyo aliingia gerezani. Aliingia gerezani na kule gerezani akawa amepata, tunasema ni kama ajira sasa. Kule gerezani akawa amepata ajira ya kuwa jambazi wakati akiwa gerezani, lakini alivyotoka huku uraiani pia akaendelea na hizo mission hizo za ujambazi. Yesu akamuokoa kule kule. Sasa ilikuwaje akaingia huko na mambo mengine? Yeye alituahidi kwamba tutapata nafasi nzuri ya kuweza kusikia ushuhuda wake kwa urefu zaidi, na siku imefika, ndio leo tumepata nafasi hiyo kuja kusikia ushuhuda wake. Nikualike tuweze kusikia kwa undani zaidi kuhusu huo ushuhuda wake. Ni ushuhuda mrefu, lakini kwa neema ya Mungu leo tutasikia kwa kadri ambavyo tutasikia, na ikiwezekana kutakuwa na mwendelezo na mwendelezo ili tusikie kwa upana kabisa kuhusu huu ushuhuda mkubwa kabisa. Sisi tumepata ushuhuda huu, tumepata kurekodi ushuhuda huu ikiwa ni mwezi wa pili mwaka 2024, yani February 2024. Lakini kwa wewe ambaye unasikiliza popote pale, siku yoyote, mwezi wowote, ufanyike baraka ushuhuda huu. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, ndio mwalimu wa zamu leo hapa katika kipindi hiki cha Ushuhuda. Lakini yule ambaye yuko nyuma ya kamera hapo, picha na sauti unazisikia vizuri, yeye anaitwa Pasco Kadush, unaweza ukamuita PK Shalom. Karibu sana tuweze kwenda wote mpaka pale tamati.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu.
Kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.
Karibu na sasa tuko tayari kwa ajili ya kusikia ushuhuda na mtumishi wa Mungu ambaye nimekudokeza hapo kwamba tuko naye, ndio huyu hapa. Tunafanya kipindi hiki, tupo kwenye kanisa lake, tumemtembelea hapa jijini Mwanza. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Habari za uzima?
Salama kabisa.
Nimefurahi kukuona.
Ndio, na mimi nafurahi.
Ndiyo.
Nashukuru kwa kunitembelea.
Tunakukaribisha sana kwenye kipindi chetu cha ushuhuda hapa Promover TV.
Ndio, asante.
Sawa sawa.
Asante.
Tufungulie kwa maombi hapo alafu tujikabidhi tuendelee. Karibu.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya ugeni huu na asante kwa kipindi hiki kifupi. Naamini kuna watu ambao watakufahamu zaidi kupitia ushuhuda huu mfupi, na maana umetenda kwa utukufu wa jina lako. Nabariki kipindi hiki kwa ajili yetu na kwa ajili ya wasikilizaji wetu wote, kwa jina la Yesu Kristo naomba, amen.
Amina.
Asante.
Basi nikukaribishe tena mtazamaji na msikilizaji, tuko tayari sasa kusikia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu hapa. Ikikupendeza pia unaweza ukasambaza ushuhuda huu, share kwa kadri uwezavyo kwa watu wengine wengi waweze kubarikiwa kama wewe ambavyo unabarikiwa. Na nitoe angalizo hapa, tunaposema kusambaza ushuhuda ni kwamba unaweza ukasambaza link ya ushuhuda huu kwa watu wengine wengi kwenye magrupu ya WhatsApp, Facebook na kwingineko kokote kule, ama unaweza ukadownload video ya ushuhuda huu ukaisambaza kwenye magrupu na kwingineko, ama audio ya ushuhuda huu ukaisambaza vile ambavyo unaweza. Lakini kama unataka kuchukua video kudownload alafu na wewe uiupload kwenye channel yako ya YouTube kama ya kwetu hii, sasa hiyo inakuwa sio kusambaza, sio kushare. Hii ambayo tunaimaanisha inakuwa ni ku-re-upload, ina maana na wewe pia umefanya kama ambavyo tunafanya. Kwa hiyo ukitaka kufanya hivyo, tafadhali sana wasiliana nasi kabla haujafanya hivyo. Lakini kama ni kusambaza kwa njia nyinginezo unaweza ukafanya, lakini ku-re-upload kwenye YouTube yako lazima tuwasiliane kwanza. Bila shaka limekaa vizuri hilo. Basi karibu sana mtumishi wa Mungu.
Nashukuru.
Hebu tuanze kwa kufahamu kwanza kwa majina yako, alafu tuende kwenye historia yako.
Asante. Ndio. Ya, nashukuru ndugu mtangazaji, lakini pia niwashukuru watazamaji wote na wasikilizaji wa chaneli zetu za Promo TV. Kwa majina naitwa Silas Petro Salamba. Ni kweli nina ushuhuda ambao imempendeza Mungu leo nikushirikishe. Mimi nimezaliwa katika familia ya Mzee Salamba, ikiwa ni familia ya kipagani, lakini ni upagani wenye dini. Ni upagani wenye dini. Nimeishi maisha ambayo sio rafiki. Kwa ujumla, ndugu mtangazaji, Mungu alinipa kipaji, nilikuwa na uwezo wa kiakili, lakini nimeishi katika familia ambayo ni duni sana, kwa maana kwamba mama yangu alikuwa ni mke wa nne katika familia ya Mzee Salamba, na akaachika mapema nikiachwa na miaka 4. Kwa hiyo ikapelekea kuishi chini ya mama wa kambo. Najua maisha ya mama, kuishi kwa mama wa kambo. Nakumbuka katika maisha yangu kama sio mara sita basi nimezaliwa Tarime mkoa wa Mara.
Ni wapi umezaliwa? Nyumbani kabisa. Oh, sawa.
Ya kama sio mara sita ni hata mara 8 nasubutu kujining'iniza nijinyonge kutokana na mateso. Nimemaliza la saba nikafaulu ufaulu mzuri sana, lakini sikuwa na mtu wa kuniwezesha kusoma. Na mateso yalivyokuwa yamezidi nikatoroka. Mimi nimetoroka nyumbani nikiwa na miaka 16. Nikatoroka kijijini nikaja Mwanza hapa. Nimefika Mwanza hapa, ndugu zangu walikuwepo, kaka zangu, watoto wa mama mkubwa, mama mdogo, watoto wa baba mdogo, baba nani, na wakawa na maisha mazuri tu.
Lakini nimeishi maisha ya kukataliwa tangu utoto. Hakuna aliyenipokea hapa Mwanza. Kila nilipoenda walinifukuza, walinichukia bila sababu. Jambo hili likapelekea badala ya kuishi kwenye nyumba kama binadamu wengine, nikajiunga kuwa mtoto wa mitaani. Hao watoto wanaoitwa watoto wa mitaani si wote kwamba hawana wazazi. Wengine wana wazazi kabisa, lakini mfumo, namna wa maisha walioishi, wanalazimika kuishi, kujiunga na watoto wanaoitwa mitaani. Kwa hiyo nikaishi Igoma hapo, tukiwa naishi sina makao maalum. Kwa sababu hiyo nikajikuta najiunga kwenye magenge, magenge ya wizi, magenge ya matukio ya ajabu ajabu. Nikajifunza vitu ambavyo hayakuwa mpango wangu. Unavyoniona hivi, mimi nimeitwa mtoto wa mitaani, nimelala kwenye mapagara, baadaye tukawa tunavizia watu usiku. Mimi nimetembea na nyembe mfukoni Mwanza hapa,
Mwanza hapo. Na hapo ulitoroka baada ya kumaliza shule darasa la 7.
darasa la 7 ya nilifaulu kwa ufaulu mzuri sana.
Na matokeo kule yalikuwaje?
Rekodi yangu inajulikana shuleni tangu naanza chekechea mpaka la 7, sikuwahi kuikosa namba 1 darasani. Sasa nilivyoshindwa kwenda sekondari, nikaona haina haja ya kufanya chochote hapa, ndo nikatoroka. Kwa walishindwa kuniendeleza.
Aha, kwa hiyo walishindwa kukuendeleza pale.
Kwa nikaja Mwanza hapa, ndugu zangu nao wakanikataa vile vile, nikaingia mitaani.
Huku ulikuja kuna ndugu ambaye ulikuwa umelenga kwamba unaenda moja kwa moja kwake, ama ulisema ukienda ndio utawatafuta ndugu kwake?
Hapana, kuna ndugu ambayo nililenga. Na nilifika, nilikaa kama miezi miwili kwake, baadaye akawa amenifukuza. Sasa yani siwezi kuelezea kwa kweli, lakini akanifukuza na ni mtoto wa mamangu mkubwa.
Kwa nini?
Basi nimepambana hivyo, nikajikuta nimekuwa kibaka. Kibaka, tunatembea na nyembe mfukoni, tunavizia watu usiku. Na kweli nimefanya hiyo kazi kwa muda. Baadaye nikajiunga kwenye haya makundi, tukawa kuna wizi mmoja unafanyika, unaweza kusikia mtu anasema hawa wezi walioniibia wanatumia dawa. Siamini hilo. Tulikuwa tunakagua milango ya watu, karibu milango hata 300 kwa usiku mmoja. Kuna watu wanajifanya wamechoka. Unakuta mtu anasahau kufunga mlango, analala. Kwa hiyo tunatikisa mlango, huyu kafunga mlango wa nyumba ya pili, huyu kafunga, huyu kafunga, mpaka utabahatisha aliyesahau kufunga mlango.
Sio dawa kumbe.
Wala sio dawa. Hiyo ni kazi nimeifanya. Ukibahatisha hajafunga mlango, nasema afadhali. Kwa hiyo mtafungua mlango, mtamsoma, mtaingia ndani, mtachukua vitu mnavyochukua, mnaondoka. Naamka asubuhi kaibiwa, mlango haujavunjwa, sema ameingiaje? Sio dawa. Kwa hiyo kazi nimeifanya. Na kuna nyingine pia ya kufungua mlango kutumia, kuna kaplaizi fulani kembamba hivi. Hii milango ambayo haina rebate. Unaingiza pliers, unabejua hivi, unaona kale kakomeo kameingia, unakashika, unakabenjua, unafungua mlango, unaingia ndani, unaiba, unaondoka. Akiamka asubuhi anasema ametumia dawa, hakuna dawa. Kwa hiyo hizo kazi nimezifanya, na nikajikuta nikiwa na umri wa miaka 16 kwa mara ya kwanza nikakamatwa na kutupwa jela.
Miaka 16.
16. Nimeingia Butimba nikiwa na miaka 16, nimekaa kwenye sero ya watoto Butimba. Na nilikaa jela kwa muda wa miezi 6.
Mashtaka ni yapi?
Mashtaka ni hayo hayo ya uporaji, kuvamia watu, uzururaji, tunakamatwa usiku na matukio hayo ya wizi tu. Kwa hiyo baadaye nikatoka, hakuna mtu wa kufuatilia habari zangu hata kunidhamini. Ndugu zangu wote kwa kweli walinitenga, walinikataa. Kwa nikiwa Butimba awamu ya kwanza nikatoka, nilivyotoka nikakaa uraiani kama wiki 2, nikakamatwa tena, nikarudishwa Butimba, ndio yakawa maisha. Na muda mwingi nilikuwa nakaa Butimba zaidi ya uraiani. Na wakati fulani tuliona nafuu kukaa Butimba kuliko uraiani. Kwa sababu Butimba una uhakika wa kula hata kama ni chakula kibaya, hata kama ni kulala pabaya, lakini una uhakika kuliko nje tunalala barabarani kwenye mapagala. Kwa hiyo Yakawa maisha yangu, yakawa maisha yangu. Siku moja nikiwa nimetoka jela, niko uraiani, nilikaa nikajiuliza, haya maisha mpaka lini? Nifanyeje? Kweli kuna ndugu yangu, rafiki yangu mmoja akanishauri kwamba bwana, tutafute hela kwa waganga, waganga watasaidia. Kweli tukaondoka naye tukaenda kwa mganga mmoja hapo Igoma. Yule mganga nilipofika kaniambia, akaanza kunitabiria, akasema wewe ni tajiri sana, ninaona masemi, naona una kampuni, naona umefanikiwa sana. Kwa hiyo takiwa nifanye kazi ndogo tu ya kukusafisha, niondoe giza fulani ili uweze kufanikiwa. Nikasema sawa. Akaniagiza vitu vya kupeleka, nikapeleka. Yule mama alitaka kuniua, ni bibi mmoja hivi. Akanipeleka makaburini kule juu, kanisa la Wasabato Igoma huko juu. Niliogeshwa makaburini kuanzia saa 6 mpaka saa 8. Tumetoka kule usiku ule tukarudi nyumbani kwa mganga huyo, nikafundikwa, niliwekwa, nikakaa kwenye kakigoda fulani hivi, alafu hapa kukawa na chungu, nikafunikwa manguo meusi. Yule mama akawa anadumbukiza mawe fulani kwenye kile chungu, moshi, mvuke na joto la kutosha, kuanzia saa 8 mpaka saa 12 asubuhi.
Lengo ni
Lengo ni kuondoa nuksi ili nifanikiwe. Kwa kweli kufikia asubuhi nimekata tamaa. Akaniambia sasa umekuwa mweupe, mambo yako safi, unaenda kufanikiwa. Nimetoka hapo naingia barabarani hivi usiku wake, sina chakula, sina ishu. Ikabidi nimvamie mtu mmoja ambaye sitamtaja jina hapa. Nikamvamia na nikawa nimemuumiza kwa kweli. Nikamnyang'anya vitu alivyokuwa navyo, nikamuumiza, na alikuwa ni mtu maarufu sana hapo Igoma, mtaa wa Maswa. Na baadaye nikawa nimekamatwa sasa, nikatupwa tena jela. Nilisota jela miezi kama 8, nikawa nimeachiwa tena. Nilivyoachiwa nikaja nikakaa kama mwezi mmoja nje. Nilifanya tukio ambalo pia sitalitaja kwa usalama, sitalitaja, lakini kwa tukio baya sana. Na nikakamatwa, na kwa tukio hili sikuwa na ruhusa ya kudhaminiwa, na kifungo chake kilikuwa si chini ya miaka 60 jela au maisha.
ilikuwa la ujambazi tukio.
Sitalitaja. Naomba nisilitaje.
Sawa, nadhani itakuwa ni kwa sababu nzuri.
Ya, kwa sababu nzuri tu. Basi nikiwa Butimba sasa nikakutana na mtu mmoja ambaye mtu yeyote ambaye amewahi kuingia gereza la Butimba miaka 1995 mpaka 1999 anamfahamu jamaa mmoja alikuwa ni nyampara mkuu anaitwa Jaco Pio. Huyu nimtaje kwa jina?
Kwa hiyo ulihukumiwa kabisa pale, ilikuwa ni hukumu.
Hapana, nilikuwa sijahukumiwa.
Aha.
Huyu mtu anaitwa Jaco Pio. Hakuna mtu ambaye amekaa Butimba miaka hiyo asimjue huyu mtu.
Kati ya 95
Kuanzia 95 mpaka 99 hakuna asiyemfahamu.
99.
Alikuwa anafahamika gereza lote na alikuwa ni mtu hatari. Alikuwa amefungwa miaka 60 jela na bado alikuwa na kesi zingine, bonge la jambazi. Na mle ndani ya gereza alikuwa ni mchungaji wangu.
Mchungaji.
Ya, ndani ya gereza la Butimba kuna makanisa. Na huyu Jaco Pio alikuwa ni mchungaji wa kanisa ambalo ndio kanisa la asili yangu, la asili ambalo nimekuwa naabudu tangu kuzaliwa na wazazi wangu wako hapo. Ya, kanisa la SDA, nadhani sio baya nikisema.
Sawa.
Kwa hiyo nikakuta mle ndani yeye ndio mchungaji anaongoza kanisa la SDA. Hasa kwa kuwa nina kesi nzito na naona kabisa kuna uwezekano wa mimi maisha yangu kukomea gerezani, nikafia jela, nikaamua kumrudia Mungu katika dhehebu hilo la SDA. Kwa hiyo siku ya Jumamosi alikuwa anachukua kengele, anapiga kengele, saa ya kusali, kusali, kusali. Huyo Jaco Pio.
Kwa jamaa jeusi linene lirefu, na vaa mavazi meupe msafi. Saa kusali tunajipanga tunaingia kanisani. Kwa tukaenda kwa mara ya kwanza nafika pale kanisani, tukakaribishwa wageni. Wageni watusalimie, wajitambulishe. Nikasimama nikajitambulisha. Kumbe nilipotaja jina la Salamba akawa amelifahamu. Tumemaliza ibada, akahubiri vizuri, akaniita, wewe ni Salamba yupi? Wa wapi? Nikamweleza. Sema, wewe ni ndugu yangu bwana, na mimi ni fulani wa kwa fulani fulani, ni maeneo pale nyumbani. Akanihamisha kutoka kule nilikokuwa nalala kwenye selo za wafungwa, za mahabusu, akanileta nilipokuwa nalala. Yeye alikuwa anaishi kwenye nyumba iko mle ndani gereza inaitwa Sick Bay 2. Ile nyumba ni maalum kwa ajili ya wafungwa waliozidiwa, wanaumwa, wanalazwa pale, ni kama sehemu ya kulaza wagonjwa. Unaona? Sasa yeye ndiye alikuwa anasimamia kile kitengo cha kuleta wagonjwa Bugando, na anasimamia mle ndani. Sasa nikapewa chumba na kitanda, nalala peke yangu gerezani. Sasa usiku huo tukaongea maisha aliyokuwa naishi Jaco Pio ndani ya gereza la Butimba, hata mimi leo sijayafikia.
Kivipi?
Chakula alichokuwa nakula kilikuwa kinatoka nje, napelekewa na gari gerezani. Napelekewa na gari. Lakini gari inaleta chai asubuhi, chakula cha mchana na cha usiku. Lakini bado alikuwa na stoko ya vyakula mle ndani. Lakini bado alikuwa na wafanyakazi, watumishi wake wanaomtumikia ambao ni wafungwa, wanaofua nguo zake na kuzinyosha, wanaodeki nyumba, wanaompikia, wanaombadilishia viatu, wanaomwekea maji ya kuoga. Yani alikuwa bosi ndani ya gereza, ndani ya gereza.
Ndani ya gereza.
Hasa aliponihamishia pale Sick Bay 2, akaanza kuniuliza nini kilichokuleta humu ndani. Nikamueleza. Akaniambia, rafiki yangu, utapoteza maisha kwa vitu ambavyo haviwezi kukusaidia. Hii kesi ni mbaya, unaweza ukafungwa maisha au miaka 60, lakini mimi na uwezo wa kukusaidia kama utakuwa tayari. Mimi nikutoe jela, nikutoe, alafu ukafanye kazi fulani ninayofanya. Akanieleza maisha yake, yuko jela lakini nje mambo yake yanaenda. Anasema hata hii miaka 60 niliyofungwa sikutendewa haki, mimi nilipaswa kunyongwa kwa matukio niliyofanya huko nje. Anaeleza
Alikuwa na kifungo cha miaka 60.
miaka 60, na anasema bado hailingani na makosa aliyoyafanya, alistahili zaidi.
Alistahili zaidi.
Anasema hapa nilipo, huko nje nina vikosi 6 vya ujambazi, vikosi 6, na kila kikosi kina bunduki mbili mbili, jumla bunduki 12. Anasema kama utakuwa tayari nikutoe humu uende nikakupe kikosi kimoja, kwa sababu hata ukisema kwamba utaki kwa kesi yako hii utafia jela. Kama unaweza nikutoe ukasimamie kikosi kimoja huko na utatajirika. Mimi ni tajiri, japo niko humu ni tajiri. Nikapiga hesabu kwanza, nikajiuliza, yeye yuko jela, mimi ananitoaje?
Toaje? Naye ni mfungwa pia.
Mbona yeye hajatoka? Sikumuuliza hilo, lakini nikajihoji mwenyewe. Nikamwambia niko tayari. Uko tayari? Tuko naongea ilikuwa siku ya Jumapili usiku. Akaniambia Jumatano jiandae utatoka. Nikakubali. Kweli rafiki yangu, imefika siku ya Jumatano asubuhi wanapoitwa watu wa kwenda mahakamani, na mimi nikaitwa. Akaniambia hutarudi, ndo unaenda jumla. Kasema sawa. Tukajipanga, tukaondoka, tukapanda karandinga mpaka mahakamani. Kufika mahakamani nikaitwa kwenda kwa hakimu. Namfahamu mpaka jina huyo hakimu, lakini simtaji. Nilipofika kusimama mbele ya hakimu hivi, nikaambiwa niko huru. Nikaambiwa niko huru. Nikaondoka.
Yaani ulisomewa mashtaka pale na
Sikuambiwa chochote, nikaambia tu uko huru. Basi
sawa.
nikatoka pale Kamanga pale, nikatoka nikashuka kwenye ngazi zile, nikaja nikasimama getini hapa. Yaani hofu bado siamini, hivi kweli niko huru kivipi?
Na hapo umekaa kwa muda gani?
Unaona Butimba? Hapo nimekaa Butimba nilikuwa na miezi 4.
Miezi 4.
Na miezi 4 hii hata sijawahi kuitwa mahakamani. Unaona? Na siku hiyo mpaka nimeenda, mimi nimebatizwa Butimba ndani ya gereza. Na huyo huyo jambazi Jaco Pio ndo kanibatiza, alikuwa mchungaji mle ndani.
Oh.
Huyo huyo ana magrupu ya majambazi nje na ananitoa nikawe jambazi na ni mchungaji ananibatiza.
Nani mchungaji?
Nimebatizwa mle ndani ya gereza.
Na kipindi hicho ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na umri wa miaka nadhani nilikuwa 17 sasa. Naelekea 18.
Sawa.
Basi nikashuka chini, nikasimama kuangalia labda watanikamata tena. Kuangalia nyuma hakuna anayekuja wala kunifuatilia. Nikashuka naingia barabarani hivi nakuta Nissan, gari aina ya Nissan Patrol imesimama pembeni, tinted nyeusi. Wakashusha kioo, nikaambia wewe ndio Salamba? Ndio. Basi ingia. Maana niambie nitapokelewa na watu. Kuingia kwenye gari nilikuta Mwarabu mmoja na Waafrika wawili, jumla watu watatu. Nikaingia kwenye gari ile, tukaenda nao tukapaki pembeni njia ya Capri Point. Akasema tumepewa maelekezo na Jaco Pio, sasa wewe unaishi wapi? Nikamwambia mimi kwa kweli sina makao maalum, ila mitaa niliyozoea ni Igoma. Sasa nenda Igoma, kesho tukutane hapa saa 2 hapa hapa mahakamani. Unaona? Basi nikatii nikaenda Igoma. Asubuhi saa 2 nikafika mahakamani, wanashushwa watu pale, nikamwona na Jaco Pio naye akaingia lock up pale.
Akatoka.
Wale watu akanipa vitambulisho ambavyo mwenye jina simfahamu, majina mengine hata mtaa sijui. Wanasema unaenda ukamdhamini Jaco Pio. Anasema wewe usitafute chochote, kila kitu huko tunafahamu. Atakaposimama Jaco Pio ataomba dhamana, alafu atakiuliza nani anayemdhamini, unyoshe mkono, alafu utatoa kitambulisho kinatosha. Basi nikaenda, kwa sababu nina uhakika kama mimi jana nimetoka bila chochote, nikajua hao watu wanafahamiana. Basi nikaenda nikasubiria ili kumdhamini. Hasa kabla hawajaitwa kuingia kwenye kudhaminiwa, kuingia mahakamani, kuna tukio ambalo lilitokea. Watu wenye kumbukumbu wanaweza kukumbuka tukio hili. Mwaka 1999, ilikuwa kwenye mwezi wa 8 hivi. Kuna mahabusu mmoja, jina sasa linanitoka, jamaa yule alikuwa ni Mkerewe. Amekaa jela miaka 6, kesi yake hajahukumiwa. Sasa akakata tamaa, akasema mimi bora nife kuliko kwenda kukaa jela, kesi hata haieleweki. Alikuwa na mada kesi. Walipoingia mle lock up, alisubiri watu wakajisaidia, zile ndoo zikajaa vinyesi. Alichota vile vinyesi akajipaka uso, kichwa chote, sura yote, mwili mzima akajipaka kinyesi. Sijui kama miaka hiyo ulikuwa Mwanza hapa.
Hiyo nimewahi kusikia hiyo, ya sio tukio geni.
Uliwahi kusikia tukio hilo? Lilitokea mwaka 1999 nikiwa mahakamani pale.
Nimewahi kusikia.
Alijipaka mwili mzima. Alivyomaliza akasimama ndani. Mahabusu wote wanamuona na watu wamejiandaa kwamba leo tunaponea hapa. Amebeba vinyesi mkononi hivi. Unaona? Alipokuja askari kufungua mlango ule. Alipofungua mlango huwa wako wawili. Mmoja anafungua, mmoja ana bunduki nyuma. Yule mwenye funguo alipomaliza tu kufungua, huyu jamaa aliachia bomu la kinyesi, amejaza kwenye mkono. Usoni pa yule mwenye bunduki. Pigwa, kandikwa kinyesi usoni. Hajakaa sawa na huyu mwenye funguo akakandikwa. Wote wakaficha uso kukimbia. Walitoroka, nadhani kuna kama sijakosea kwenye 6 walikimbia. Na huyu mwenyewe mwenye mavi walikimbia.
Kimbia.
Polisi, gari zikaingia hapo, mahakama, lock up wote pakafungwa, na wale waliokuwa mle ndani wote wakatoka wakarudishwa kwenye karandinga.
Butimba pale pale.
Pale pale mahakamani pale. Pale karibia na Kamanga.
Kamanga hapo, ilitokea Kamanga hapo. Unaona? Sasa ile mahakama, wale maabusu wakarudishwa wote Butimba. Kwa hiyo ile hatua ya kumtoa Jaco Pio ikashindikana kwa siku hiyo. Akarudishwa wapi? Butimba. Sasa mimi nikabaki na hawa. Baadaye wakaja wakamtoa awamu nyingine. Mimi sikuhusika sasa, lakini shangaa tu tumekutana na yeye yupo, tukaondoka kwa ajili ya kwenda kufanya ujambazi. Safari ya ujambazi kaondoka. Kuna vitu ambavyo nimeviacha kwa usalama.
Okay.
Kuna wakati nilihubiri hapa hapa kanisani nikavieleza vyote, lakini nilipovieleza vyote walikuwepo watu niliitwa na OCD na nikapewa jopo la wapelelezi kwamba nithibitishe vile nilivyoeleza.
Okay. Ulivyoeleza.
Na kweli nikawa nimevithibitisha, lakini wakanipa ushauri kwamba hii hivi hii na hii usiwe unavieleza hadharani, kwa sababu vilikuwa vinagusa serikali na nini.
Unavieleza hadharani.
Kwa hiyo na mimi kwa kweli nimetii hiyo, sivisemi. Ndio nimevuka vitu vingi tu hapo kwamba sasa nilitokaje gerezani na nimeachiwaje hapa.
Vya kule gerezani au oh.
Umeelewa vizuri? Lakini kuna kitu kingine pia ambacho nashangaa, majambazi wameteka sehemu, wana bunduki na wanawaibia watu mpaka wanaondoka, wanapiga simu polisi hawafiki kwa wakati. Unaona? Mpaka wakishaondoka ndio polisi wanakuja kwa mikwara mingi.
Wanakuja
Unaona? Vile vitu sasa hivi sivielezi, lakini najua nini kinachofanyika.
Kinachotokea. Okay.
Huwa kuna vitu ambavyo vinatokea. Nimshukuru tu Mungu kwamba kwa sasa Tanzania tumepiga hatua, sio kama zamani. Hasa wenzangu wakaendelea kukimbizwa. Walipiga risasi risasi mpaka zikaisha.
Bado wanafukuzwa.
Bado wanafukuzwa na nguvu ya wananchi inaongezeka na polisi wanaongezeka. Walikamatwa wote sita. Wote sita, na Jaco Pio mwenyewe akiwepo. Tukio hili lilitangazwa ITV, radio TV zote.
Ilikuwa lini kwa kumbukumbu zako?
Ni 99 mwezi wa 10.
99 mwezi wa 10.
No, wa 10, mwezi wa 10 1999 mwezi wa 10.
Bunda.
Bunda hapo Kibara. Na watu wa pale wanafahamu tukio hili.
Kibara Bunda.
Walipigwa, walikatwa katwa, wakamiminiwa mafuta, wakachomwa moto. Majambazi 6 waliuawa pale Kibara kuchomwa moto 99 mwezi wa 10. Wanafahamu watu wa Kibara Bunda. Usiku saa 9.
Promover TV, a home of testimonies.
Haya, mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo, tutaishia hapo, tunakomea hapo. Jambazi Jaco Pio, jambazi maarufu kabisa huyo, amekufa choma moto pamoja na watu wengine sita hao jumla yake pale Bunda, Kibara Bunda. Mtumishi wa Mungu anatueleza kwamba ilikuwa mwaka 1999. Ya, wenye kumbukumbu zao watakuwa wanakumbuka hapo, na wale ambao wana access wanaweza wakareview matukio wakaona ilikuwaje kuhusu hilo tukio. Saa 9 usiku kitu gani kiliendelea? Hapo ndio ambapo tunaishia katika siku ya leo. Kulingana na muda wetu na siku hii ya leo, itabidi tukomee hapo. Tutakomea hapo katika sehemu hii ya kwanza, na tutaendelea sasa katika mwendelezo sehemu ya pili na kuendelea. Nimekwambia kwamba ushuhuda huu ni mrefu, kwa hiyo kubali tu kufuatilia ili uweze kufahamu kitu gani kingine ambacho kinaendelea. Tutaishia hapo leo na tutaendelea katika mwendelezo. Asante sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, na yule ambaye yuko nyuma ya kamera hapo anaitwa Pasco Kadushi, unaweza ukamuita PK. Asante sana kwa muda wako, tukutane kwenye mwendelezo. Uwe na siku njema.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.